بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika durus za karibuni zilizopita tulikuwa bado tuzungumzia al-mu'arabat bil-huruf. وقد ذكر المصنف رحمه الله تعالى أن المعربات بالحروف أربعة أنواع. Tajamna namna nne au aina nne katika vile vinavyoiribiwa kwa herufi: التثنية وجمع المذكر السالم والأسماء الخمسة. Na hizi tatu tayari tushazungumzia na kumalizana nazo, na leo biidhnillahi taala tutakwenda katika aina ya nne, wal af'alu al-khamsa. ورابعا al-af'alu al-khamsa تعريفها. قال الشارح وفقه الله: هي كل فعل مضارع، هي كل فعل مضارع. Kwa hivyo mwanzo kabisa tufahamu kuwa al-af'alu al-khamsa ni fi'l mudari', jambo la kwanza. Ittasala bihi alif al-ithnain au waw al-jamaa au ya al-mukhataba, ikawa na ittisal, yani ikaunganika nayo alif al-ithnain, imma alif ya kuonyesha wawili, au waw al-jamaa au waw ya jamaa, au ya al-mukhataba au ya mukhataba inayozungumziwa katika kike, muannath. Wahia, na hizi al-af'al al-khamsa au fi'l hizi tano zaja katika mfumo huu: yaf'alani wa taf'alani. Yaf'alani lilghaibi, ni ambaye hayupo pale, wafanye wawili. Taf'alani kwa yule ambaye yuko mbele yako unayezungumza naye. Yaf'aluna ghaib, hawapo pale mbele yako. Taf'aluna ni wale walioko mbele yako. Taf'alina hapo umwambia nani? Muannath, mwanamke. Taf'alina ambaye yuko mbele yako. Hukmuha turfa'u bithubuti an-nuni wa tunsabu wa tujzamu bihadfiha. Ikija katika hali ya rafa huthibitishwa ile nun na kutajwa pale, na ikija katika hali ya nasb na jazm ile nun huwa haitajwi. Famithaluha fi halati rafa, tuchukulie mfano wake katika hali ambayo ni ya rafa. Rafa ni katika hali ambayo asili yake ilikuwa iwe na nini? Na dhamma, lakini badala yake ikaja alama ya rafa ikawa nini? Thubut an-nun. Qawluhu ta'ala tu'minuna billahi, wa qawluhu ta'ala wan-najmu wash-shajaru yasjudani, wa qawluhu ata'jabina min amri Allah. ففي الآية الأولى تؤمنون بالله، كلمة تؤمنون من الأفعال الخمسة، كلمة تؤمنون ينجيا katika الأفعال الخمسة، وهي فعل مضارع اتصلت به واو الجماعة وهو مرفوع لتجرده من الناصب والجازم، وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة. Maelezo kwa nini katika al-af'al al-khamsa? Sababu ni fi'l mudari', kama pale aliposema ya kullu fi'lin mudari'in. Kwa hivyo hapo imepata Sehemu ya kwanza ya kuwa ni katika nini? Al-asma al-af'al al-khamsa. Kisha ittasalat bihi wawu al-jamaa, na pale juu asema ittasala bihi alif al-ithnain au waw al-jamaa au ya al-mukhataba. Kwa hivyo hii imeingia katika nini? Waw al-jamaa. Wa huwa marfu'un, na ni marfu'. Kwa nini ni marfu'? Litajarrudihi min an-nasib wal-jazim. Sote tufahamu kwa fi'l mudhari' ikija daima huwa yaja na dhamma, isipokuwa ikitanguliwa na nini? Na nasib ama jazim, amil min awamil an-nasb au amil min awamil al-jazm. Tayib, tushajua ni marfu'. Ni ipi alama ya raf'i yake? Wa alamatu raf'i thubutu nun. Na hii isiwatatizeni nyinyi na jam' al-mudhakkar as-salim, sababu jam' al-mudhakkar as-salim yaingia katika nini? Al-asma. Na hapa tuzungumzia nini? Al-af'al. Mwana tofauti hapo. Kwa hivyo alamatu raf'i thubutu nun niyabatan 'ani ad-dhamma, kwa sababu asli yake ilikuwa ina nini? Na dhamma. Kwa sababu hapa ni katika al-af'al al-khamsa, badala yake ikaja nini? Nun. وكلمة يسجدان في الآية الثانية والنجم والشجر يسجدان، يسجدان من الأفعال الخمسة. لماذا قلنا أن كلمة يسجدان من الأفعال الخمسة؟ هنا وهي فعل مضارع اتصلت به ألف الاثنين، فعل مضارع mwisho imeunganishwa alif الاثنين، وهو مرفوع. لماذا؟ لتجرده من الناصب والجازم، وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة، كما في tulivyotaja katika mfano wa kwanza. وكلمة تعجبين في الآية الثالثة، أتعجبين من أمر الله، من الأفعال الخمسة، وهي فعل مضارع اتصلت به ياء المخاطبة المؤنثة، هنا ياء المخاطبة، وهو مرفوع لتجرده من الناصب والجازم، وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة. ومثال الأفعال الخمسة في حالتي النصب والجزم، mfano الأفعال الخمسة katika hali hizi mbili za nasb na jazm. قوله تعالى فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. ففي الآية الفعلان لم تفعلوا ولن تفعلوا، na hivi fi'li hizi mbili min al-af'al al-khamsa, ni katika al-af'al al-khamsa. Kwa nini? Wa huma fi'lani mudari'ani ittasala bihima wawu al-jamaa. Kwa hivyo kwa sababu ni fi'l kuna wawu al-jamaa, tumejua ni katika al-af'al al-khamsa. Wal-awwal majzumun bimadha? Bilam, wa alamatu jazmihi hadhfu an-nuni niyabatan 'ani as-sukuni, ndio alama ya kuwa ni majzum. Ma'i ya ikhwani? Naam. طيب. والثاني منصوب. كيف عرفنا أنه منصوب؟ Huku na huku zote hazina nun. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, tumejuaje kama hii ni mansub? Bilan, sababu imetanguliwa na lan. Wa alamatu nasbihi hadhfu nun niyabatan 'anil fath. Kwa hivyo zote hizi mbili, alamatu nasbihi na alamatu jazmihi ni hadhfu nun niyabatan 'anil sukun kule, na huku niyabatan 'anil fatha. Alama ni ile ile moja katika jazm na katika nini? Nasb. Alama ni ile ile moja. Tofauti iko kwa ile amil itakayotangulia pale. Ikiwa ni katika awamil aljazm tutasema ni majzum, salam, na ikiwa ni katika awamil an-nasb tutasema nini? Ni mansub. Antum ma'i? Hapo akaika mukhattat yuwaddihu al-af'al al-khamsa, na hii ni kama hapa tuliotumia Tulivyoeleza. Akaika al-af'al khamsa wa hiya kullu fi'lin mudari'in ittasala bihi alifu al-ithnain au wawu al-jama'ati au ya'u al-mukhataba. Kullu fi'lin, akaja na fi'l yaf'alu, hii ni fi'l, yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina. Sawa. Katika hali ya alif al-ithnaini yaf'alani, taf'alani. Katika hali ya wawu al-jamaa yaf'aluna wa taf'aluna. Katika hali ya ya al-mukhataba taf'alina. Hii ni katika hali ya nini? Ya rafa. Ikija katika hali ya nasb akatoa mfano lan yaf'ala. Ikija katika muthanna lan yaf'ala, atusemi lan yaf'ala ni, tuiondoa ile nun, ndio alama ya kuwa nini? Ni mansub. Lan yaf'ala, lan taf'ala, lan yaf'alu, lan taf'alu, lan taf'ali, au semi lan taf'alina, lan taf'ali, sababu ni mansub. Tukija kwenye jazm sema lam yaf'al, pia katika hali huku itakuwa sawa sawa na nini? Ile nasb, isipokuwa imetanguliwa na amil min awamil aljazm. Lam yaf'ala, lam taf'ala, lam yaf'alu, lam taf'alu wa lam taf'ali. Mpaka hapa nilipofikia naeleweka, nadhani umeeleweka vizuri. Naam ikhwan, fahimtu? Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa nas'alu Allah yazidana min fadli. I'rab insha Allah taala ya hizo aya alizozitaja hapa na yale atakayozungumzia hapa katika i'rab biidhnillah taala, tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika darasa inayokuja insha Allah. Tutaziribu insha Allah, tuingie katika mada inayofuata, babu al-af'al insha Allah taala. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.